Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kujipatia habari hizo na taarifa mbalimbali. Najua ni wengi tuko katika mwanzo wa wiki kabisa ambayo ni ya kwanza kwa mwaka 2022, lakini huko mitandaoni pia watu hawajalala kabisa. Ni wengi tumeona picha za Sarah akiwa ameshtua Tanzania, ambaye huyu tunafahamu kabisa alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Harmonize, ambaye ni msanii wa Kitanzania ambaye kwa namna moja ama nyingine pia ana nguvu sana katika mitandao ya kijamii, si kwa Tanzania peke yake bali Afrika na dunia kwa ujumla. Alishuka Tanzania kwa ajili ya kupokea mwaka, na wengi tulitarajia kwamba ujio wake huenda unaweza ukawa na jambo lolote lile. Yes, ni kweli umezua mambo mengi sana, huku wengine wakisema nia yake ni kuja kumdisturb Harmonize ili ashindwe kuconcentrate kwenye kazi yake na ashindwe kabisa kufanya vitu vyake vya msingi, lakini la hasha, issue haiko hivyo. Sasa kuna tetesi ambazo zinaenea kwa kasi sana kwa sasa kwamba huyu binti huenda ameotea kibarua ama kazi mpya Simba Sports Club, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Sarah ni miongoni mwa watu ambao wamepata ajira mpya Simba Sports Club, huku wengine wakisema si Simba, ila uhalisia ni kwamba kaajiriwa ama amepewa hela na Fred Vunja Bei. Wengine wanasema hapana, hayupo kwa kazi hiyo, ila kazi kubwa ni namna gani anaweza akampoteza Harmonize kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Je, ukweli uko wapi na nini hasa ambacho kinaendelea upande wa mwanadada huyu? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza uhalisia na ukweli kabisa juu ya kile kinachoendelea kwa Sarah TZ, ambaye huyu ni mpenzi wa zamani wa Harmonize, mke wa zamani wa Harmonize, mwenza wa Makonde, Konde Boy Tembo himself, ambaye kwa namna moja ama nyingine walifanya maisha mengi na marefu kabisa. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi. Pia unaweza ukafanya hivyo ili tuweze kufika mbali zaidi. Mapema juzi zilianza kusambaa picha ambazo zinamuonyesha mwanadada Sarah ambaye alikuwa amevalia jezi mbili tofauti ambazo hizi ni new kits za Simba ama ni jezi mpya za Simba ambazo zitatumika katika michuano ya kombe la shirikisho nchini hapa FA, ambao ni la Azam Federation Cup, lakini pia itatumika katika kombe lile la Mapinduzi kule Zanzibar ambao tayari ishaanza kutimua vumbi kwamba hizo jezi ndizo zitakazotumiwa na wekundu hao wa Msimbazi pindi watakapokuwa katika mashindano hayo, yani ugenini pamoja na nyumbani. Sasa miongoni mwa watu ambao wametumika kupromote ama kukula promo ya jezi hizo ni Sarah, ambaye huyu tunajua kabisa ni mwanamitindo, ni modo na ndiye ambaye ametumika na Fred Vunja Bei katika kunadi jezi hizo. Sio, hii ni dhahiri kabisa kwamba kuna mpunga ambao tayari umeshaingia kwa Sarah kwa ajili ya kunadi jezi hizi za Simba. Lakini nikukumbushe nyuma kidogo kipindi ambacho Fred Vunja Bei anakula tuzo ya mfanyabiashara bora katika ile tuzo zilizokuwa zinatolewa na Consumer Choice Awards ambazo zilikuwa zinatolewa na kampuni kubwa Afrika, ambao ni tuzo za uchaguzi za mashabiki na wateja katika mitandao tofauti tofauti, lakini pia katika huduma tofauti tofauti. Fred Vunja Bei ni miongoni mwa watu ambao walichukua tuzo hiyo kama kijana mwenye ushawishi mkubwa, lakini mwenye uthubutu wa uwekezaji. Sarah ni miongoni mwa watu ambao walicomment na kumpa pongezi. Sasa watu wana connect dots, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Fred Vunja Bei ni kwamba muda si mrefu ndani ya huu mwaka lazima ataoa, na ataoa mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine wao hawakumtarajia. Maana wanamuhusisha sana na Hamisa Mobetto, lakini pia wanamuhusisha na DC Jokate Mwegelo, lakini yeye akasema tutarajie kuona yeyote kati ya hao. Sasa wengi wanarudisha tena maswali kwamba Huenda basi yule yeyote tunayeweza kumtarajia akawa Sarah. Sasa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine huwezi ukazuia guess, lakini pia uhalisia ni kwamba kinachoendelea kwa sasa si klabu ya Simba wameingia mkataba na Sarah, rahasha, ila ni Fred Vunja Bei ambaye kamtumia Sarah kama modo katika kutangaza na kupromote jezi za Simba Sports Club. Wakati Simba wakiendelea na hilo, Yanga wao leo wamezindua rasmi kadi za wanachama ambako klabu ya Yanga imezindua kadi za wanachama zilizopo kwenye mfumo wa kidijitali, ambazo kwenye mkutano wao huo na waandishi wa habari, msemaji wao Manara akawachomekea tena ndugu zake Simba Sports Club, ambako amesema GSM wanastahili kupewa heshima na watu wa Yanga pamoja na watu wa mpira wote kwa ujumla, kwa sababu maamuzi ya kuamua kuingia kwenye udhamini wa ligi si madogo. Na amesema kwamba swala la kelele ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ni swala la muda tu, kwa sababu mambo lazima yatakaa vizuri, kwani kila kilabu kinahitaji fedha ili kuendesha shughuli zake. Sasa hapa inakuja moja kwa moja katika kipindi ambacho Simba Sports Club walikataa udhamini wa GSM kwa sababu wao wanasema hawawezi kuingia katika udhamini na mtu ambaye anadhamini timu pinzani iliyoko ndani ya ligi husika. Of course na sheria zinazungumza hivyo juu ya udhamini wa klabu. Kwa hiki si kitu cha kushangaza sana, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kiuhalisia unaweza ukawapa maxi wa Simba Sports Club. Sasa leo Haji Manara bana kafunguka hayo na kuzungumza mambo mengi sana, mengi mno, kwamba kwa vyovyote hakuna mtu yeyote anayekataa pesa, na amezungumza na ameweka wazi kwamba wao wanaenda kufanya kama ni kusajili, wanaenda straight, hakuna longo longo wala hakuna chupli chupli kama kauli yake anapenda kutumia, huku akiwashtumu Simba kwamba wanaadaisha akili za wafuasi wao, lakini pia akili za wapenda mpira Tanzania, kwa kuwa wanatumia watu ambao si sahihi wakilinganisha na mtu ambaye pia wanavisha kofia mara maski viatu sawa, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. Hapa jibu ni moja kwa moja juu ya usemi wa kwamba Clatous Chota Chama anaweza akarejea katika klabu hiyo ya Simba, ambayo picha zake zilizosambaa katika mitandao zinamuonyesha pia katika picha za nyuma ambazo ni sawa na hizo picha ambazo zimeonekana katika kipindi hiki akiteremka kwenye ndege. So hicho kitu ama kitendo hicho kwa yeye Haji Sunday Manara amesema ni mambo ya kuchezeshana akili, ya kusumbua na akili na kutowatuliza Watanzania wabaki kwa wananchi, if I'm not mistaken, ambako ni uhalisia zaidi na hakuna jambo lolote ambalo lina chupli chupli kwa sasa ama kwa namna yoyote ile. So kiuhalisia tubaki humo bana. Lakini kuhusu Sarah tayari bana, dili imeshakuwa kwa Fred Vunja Bei na si Simba Sports Club kama ambavyo wengi wameeneza katika mitandao ya kijamii. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere.